Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, wapenzi ufuatiliaji wa Nadua Online TV. Naam, insha Allahu taala biiznillah taala, leo tukukaribisheni katika miongoni mwa masomo yangu pendwa ili tuweze kujitatulia matatizo yetu sisi wenyewe. Ndugu yangu, huu wakfu ambao nakufundisha hapa ni wakfu mkubwa mno, wakfu wa baraka, wakfu wa hifadhi, wakfu ambao unatumika katika masuala ya kinga ya adui, masuala ya mahaba, lakini pia ndani yake una mvuto, una mambo masuala mengi na mengi na mengi biiznillah taala. Ina maana nakufundisha kitu ambacho najua kitakwenda kukusaidia, na napenda sana nikufundishe kitu ambacho tayari kiko kamili, ili mradi na wewe kende kukusaidia. Insha Allah tuende pamoja na mimi Nadua Online TV, ndio na kituo chetu pendwa, lakini mimi ni Mwalimu Libuka au Mwalimu Libuka. Wanapenda sana au natumia sana neno Mwalimu Libuka au Mwalimu Libuka, ni hiyo hiyo moja tu. Kwa hiyo ukiita mwalimu sawa tu. Insha Allah tupo pamoja sana sana. Lakini wanaambia wengine wewe daktari, wewe sijui nani, sijui, lakini mimi najua mimi ni mwalimu nafundisha. Mtu akiwa na shida namuelekeza tufanye hivi. Insha Allah tutakwenda pamoja. Lakini 0655959594 hiyo ni namba zangu za WhatsApp, na unaweza kunitumia neno niunge ili uende kujiunga katika group langu la WhatsApp. Ndugu yangu, wafu unaona hapo ni baraka au masuala ya mvuto. Ndani yake una kinga, ndani yake unaweza kudhibiti maadui, lakini unaweza kukinga masuala ya wezi, masuala ya uchawi na mambo mengine. Lakini ni maaba au mbwata zito sana sana sana. Anasema wa idha aratul baraka wal hafdhi wal hijab wal hijab as-sariq wal adu taktubu yawm al-jum'ah awwal sa'at az-zuhra wa taj'al fi ma laka manazalaka tara al-ajib min al-baraka wal hafadh. Wa man harada al-mahabba fala yaktub bima matar wal 'asr nahar wa taskul ma'lum ma'mulu taskul ma'mulu lahu mahba yuhibba habba shadida wallahu a'lam. Wa hadha wafkul maktuba surat al-ikhlas takhrus nafsaka bi khair jahdi la shaka fihi bi'izzati Allah ta'ala wa rasuluhu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya akhi yaktubu taj'ala tajribu kulla khairi wa tadfa kulla sharri min khawfu min ba'idi wa qaribi biiznillah ta'ala. Ambao mwandishi anasema hivyo kwamba ya akhi taktubu taj'ala kulla tajribu wa tajribu kulla khair. Hii anamwambia ndugu yangu iandike, kwa sababu atajaribu kulla khairi, inavuta kila khairi, watadfa'u kulla sharra, na vile vile inaondosha au inaepusha kila shari, min alkhawfu, katika miongoni mwa hofu, wasiwasi na masuala mengine, min baidi au min baidi wa karibi, iwe hiyo hofu hiyo kutoka mbali au karibu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu wewe utakwenda kunusurika nao. Lakini nikwambie ndugu yangu, usikose vitabu vyangu, usikose vitabu, yani jitahidi sana sana, jiunge 200 200, pambana, nunua vitabu kwa ajili ya kwenda kujisaidia wewe mwenyewe. Elimu nafundisha sana, na kwenye vitabu kuna mambo mengi sana. Insha Allah taala utakwenda kunikumbuka mno. Kwa wale ambao hawajapata kitabu cha Safina, hawajapata Ngome, hawajapata Maajabu ya Mitishamba, hawajapata Majina ya Barahati na vitabu vingine vingi vingi, maajabu ya Surati Inanzalnao, hiyo nasoma Surati Inanzalnao peke yake. Kwa hiyo jitahidi sana sana sana. Na niwaambie kwa wale ambao wenye kuhangaika sio na pressure, vidonda vya tumbo, sukari, una watu miguu yao inawaka moto, una watu wana masuala mengine mbalimbali, matumbo yamejaa magesi, una unene kupita kiasi, basi unaweza kumtafuta Bi Zainabu kwa 0713818586. Anaweza kwenda kukupa ushauri, anaweza kukupa lishe, anaweza kukupa dawa, anaweza kukupa mambo mengi. Yaani sio kila mtu ambaye lazima ununue dawa. Inawezekana akakupa tu kitu au njia, ushauri ukawa chanzo cha kukuamuka na masuala mbalimbali. Ukirudi katika idha aradul baraka wala hafzu wala hijz wala hijaba sariku, hii ndugu yangu unatumika katika masuala ya kutafuta baraka, kutafuta hifadhi na kinga ya wezi au adui. Unaambiwa Ukiwa unahitaji labda kinga, ina maana kama unataka kinga ya maadui kutembea, au unataka okay, yani unaiandika tu, la cha msingi uiandike siku ya Ijumaa saa 1 asubuhi. Kwa mfano kama unahitaji kinga labda hawezi nyumbani kwako, au baraka kuzidisha nyumbani kwako, au hifadhi dhidi ya wachawi na masuala mengine, basi wewe utaining'iniza ndani yake. Basi insha Allah anasemaje? Watajalahu fi malaka manazalaka, utaweka nyumbani kwako, tarul ajibi, basi utaona ajabu sana min baraka wala hifadhi. Ina maana hivyo hivyo ukiandika ukaiweka tena katika ofisi yako, labda biashara ama unafanya ofisi yako nyingine wewe mwenyewe, basi na wao utaona ajabu katika baraka. Ina maana watu watakupenda pale, patakuwa na baraka, watu watakukubali, watakusikiliza. Ina maana mambo mengi sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kuona au utakwenda kuyapata. Lakini vile vile unaweza ukaitumia kutembea nayo, vile vile utakubalika, utasikilizwa. Kama una watu wanakufanyia husuda, adui, kuna watu ambao wenye miji iliyoendelea endelea wanashangaa bwana mtu kakabwa akafanywa uadui hivi na hivi, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaona mambo yako yanakwenda vizuri pasina shaka yoyote. Lakini baraka inazungumzwa ni neno pana ambao unaweza kupendwa, kukubalika, kusikilizwa, kufanyiwa mambo mengine kama mwanadamu ambao unakuja kuona. So sawa, mimi nawasihi sana, hata kama watu wenye manyumba yako umepanga, iandike, ika hata mlangoni kwenye chumba chako, basi utaona baraka na watu wachawi wachawi hivyo wauni wauni watakuogopa. Yaani wachawi, majini wabaya na washenzi washenzi wengine ambao wenye kazi ya kila siku kurudishana nyuma tu kwenye maendeleo, basi utaona mambo yanaenda vizuri. Na hizi vitu ndugu zangu unaweza kuviona kama vitu vya mashala, lakini ukikubali kuifanya kwa masharti unayoambiwa na ukawa msafi, sehemu safi ukaviweka, basi yani utaona tu maajabu. Lazima utaona ajabu. Unasema tarahajibi, lazima utaona maajabu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini kuna watu ambao wanasumbuliwa na maisha yenyewe. Unajua semaga dunia tamu, na utamu wa dunia mkapata mwanamke ambaye katulia au mwema, au maisha yana raha pale mtapokuwa ndani mnasikilizana. Ndio maana Mungu akasema min ayati ana khalaqakum azwajakum litaskunu ilayya. Sawa sawa. Waja'alna, akajalia mwe ndani yake, anakuambiaje kuna mahaba wal mawadda na vitu kama hivyo. Ina maana hii dunia ili uweze kutulia lazima uwe na mtu ambao mtakaa, mtaelezana, mtatulizana. Utahangaika bwana, nimechoka, nime matatizo mbalimbali, lakini ukimpata mwenzio mkaweza kuelekezana sio hivi, basi sio ukawa na mwanaume au ukawa na mwenzio ni kwa ajili ya kufanya mapenzi. Katika maisha ya mapenzi, yani ni kitu ambacho hakiteki hata masaa mawili katika maisha, lakini vile mnasikilizana, mnaangaliana, ni kitu kizuri sana sana. Unashangaa mapenzi yanakuwa mazuri, mnakaa mnalala wenyewe, mnaangaliana usoni, mnakumbatiana, mnafanya mambo mengine mengi mengi. Lakini kidudu mtu au shetani akiingia kati, mtu akipumua tu, kwani wewe huwezi kupumulia ukutani? Wewe sijui unaniangalia mimi sana, sijui kwani nime usoni kwako nimeandikwa. Ina maana kuna changamoto nyingi sana watu wanapitia katika haya masuala. Mwenyezi Mungu tu atujalie ndoa zetu, hiyo ziwe na amani, ziwe na upendo, ziwe na masikilizano inshallah. Lakini vile vile kwa wale ambao ndani kwao kuna mitihani mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu aifanyie nusura. Lakini lazima tumuombe. Kwa mimi nitakufundisha hapo jinsi gani unaweza ukatumia hii tarasimu kuweza kumuomba. Kuna watu wake zao wanadanga huko, wanaume hawajatulia, kila siku fujo. Kwa wahitaji mahaba, basi itumie hii tarasimu. Sasa utafanyaje? Hivyo hivyo utaandika siku ya Ijumaa, falaktu bima matar, utaandika hiyo siku ya Ijumaa, utaweka mule maji ya mvua, utachukua asali ya nyuki wakubwa, utaiweka hapo chini yake, andika mahaba fulani fulani, iweke sawa sawa, mwekee tu anywe mara moja tu, mpike chai, mpe kwenye maji ya kunywa, tie kwenye juisi, tie kwenye hivi, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mimi nishaonana na mtu zamani huko, alikuwa huyo jamaa alikuwa ni kilema kabisa wa miguu, alimpata bahati akaoa mwanamke mzima, hana kasoro lolote la kimaumbile, yani hizi viungo nini kwa vizuri. Basi yule mama alikuwa ni msumbufu sana sana, mara siku anamrudia asubuhi, kwa sababu hawezi kumpiga, utamfanyaje? Kwa sababu yeye yuko chini tu pale. Kaja akalalamikia, kama basi inshallah wewe lete maji ya mvua, kaleta maji ya mvua, tafuta asali, kaleta asali. Huwezi amini mpaka kesho huyo mama hata kama unaenda na milioni, usizanie kama anaweza akakubali hata kukwambia nitakujibu. Yaani huwezi kupata hiyo bahati, huambiwi hiyo bahati kwamba nitakujibu.
Ina maana nini kilichomsaidia? Tukamwombea Mwenyezi Mungu kupitia hii sura Ikhlasi, mambo akaenda kama mazuri. Hiyo ni kul Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ni hiyo sura ambayo ameenda kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna watu wengi sana sasa hivi wanasumbuliwa mno na wanawake, wanasumbuliwa sana na wazao. Shida kubwa tunajua, yani najua kwa sababu mtu anataka kupigia simu mpaka unamuonea na huruma. Kama bwana mimi nimefakia, nimeishi naye, nimefanyia hivi, kanikataa, oh kanikimbia, oh kaniacha. Yaani changamoto za aina hizo ni nyingi. Ndio maana nasherehesha hii tarasimu ambao ili uweze kunielewa zaidi zaidi. Iandike siku ya Ijumaa saa 1 asubuhi. Sawa sawa. Uwe na maji ya mvua, uwe na asali, muwekee. Haihitaji kisomo hiyo, haihitaji kitu chochote, wewe andika tu siku ya Ijumaa asubuhi, mwekee. Uwezi basi mtafute mtu anaweza kuandika au John kuandikie, pata tu sadaka hata ndogo utauandikiwe. Sawa sawa. Hata kama uko mbali, unaweza tu nikakuelezea siku ya Ijumaa, tuma majina yako, unaweza ukaandikiwa inshallah, kisha ukapewa. Fanyia hivyo, uwezi amini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu anaweza kuta wewe unaanza kusema ah, bwana shehe uko mbali. Kumbe leo ungetumia 10,000 au 20,000 ingekuhifadhia maisha yako, amani yako, usingekuwa na stress kwa sababu ya mke au mume, usingekuwa na mazongo, amlali, amfanye mambo mengine. Hela zinapatikana hazieleweki zimeingia wapi, ni kama hivyo. Kwa hiyo inatumika katika masuala mengi sana. Lakini vile vile unaambiwa uliandike hata kama uko nayo, basi inafuta kheri nyingi na inaondosha shari aina yoyote. Sana sana, hiyo haina shaka. Iwe bali iwe shari hiyo kwa mbali huko baida au karibu, inawezekana ikawa karibu au iwe mbali, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu mambo atakwenda kwa mazuri. Usisahau ndugu yangu kusubscribe Nado Online TV, kulike papo, lakini tia comment yako hapo chini kama umenielewa. Tupo pamoja. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kujiunga katika group langu la WhatsApp, utatuma neno niunge kwenda namba 0655 95 55 94. Lakini kwa wale wanahitaji vitabu, insha Allahu taala twende pamoja kwa namba hizo hizo, utakwenda kunielewa vizuri sana. Taka vitabu kwa ajili ya kuongeza elimu, uliza maswali kwa ajili ya kupata uchambuzi zaidi. Lakini kwa mambo mengine unaweza ukawa na shida tofauti tofauti, unaweza ukapewa ushauri na Mwalimu Libuka insha Allahu taala. Hiyo ni namba ambayo nimekuambia ni namba ya WhatsApp. Asalamu alaykum.